Jumapili iliyopita. Nimekuwa nikimsihi Mungu, sasa tunaendaje? Sasa tunafanya nini? Kuna kitu kipi ambacho ametupatia ambacho tutakiangalia leo na Bwana ataonekana kwetu. Amina. Amen. Haleluya. Basi leo tunalo somo ambalo Bwana anakwenda kusema nasi linalosema ukamilifu uweponi mwake. Ukamilifu uweponi mwake. Ukamilifu uweponi mwake. Nilishindwa kuelewa maana ya neno hili kwa sababu nilijaribu kulitafsiri kibinadamu, kiakili, nikilichambua na kulipeleka hivi na vile, lakini Bwana akafunga mlango wa kila kitu na sikuweza kuelewa chochote. Basi mimi nikafanya kama alivyosema, mimi nikaandika na nikaandika vitu vichache ambavyo alinipa kuvijua jana. Nikasema basi hapo ndio kutakuwa mwanzo wetu. Amina. Tunapozungumza kuhusu ama tunaposema ukamilifu uweponi mwake, tunazungumza habari za ukamilifu uweponi mwake Bwana. Tunaweza ama naweza nikaingia ama nikawa uweponi mwake, lakini si katika ukamilifu wake. Si katika ukamilifu wake. Hapo ndio kitu ambacho nilikuja kujifunza. Nikasema naweza nikaimba, naweza nikasema ninafurahia kuwa uweponi mwake, uweponi mwake, uweponi mwake. Lakini kule uweponi mwake ni katika ukamilifu upi ambaye ndio nimekaa? So nikaona ya kwamba kuna umuhimu sasa, yani ndio nikapata umuhimu wa hichi alichotaka tujifunze, ili kuweza kututoa katika hatua moja na kutuingiza katika hatua nyingine. Ninaweza nikafikiri kwamba nimeshafika, naweza nikafikiri kwamba nimeshaingia, lakini kila itwapo leo Bwana anapojihudhurisha na kujifunua kwangu, najiona sijaanza safari bado. Huwa naendelea kushuka na kunyenyekea na kuona kwamba mbona mimi sasa bado sana, na nabaki najiuliza kwamba sasa kama ndio hivi, nani anaingia? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo nimekuwa likitembea ndani yangu mara kwa mara kila anapojifunua kwangu katika upya wake. Na hii inanifanya mimi kumwona Mungu katika sura tofauti kila iitwapo leo. Na hii inanitengenezea mazingira ya kutokumzoea Mungu kwa jinsi yoyote ile, kwa sababu yeye niliyemuona jana siye ninayemuona leo. Leo anajifunua kwa jinsi nyingine, leo anakuja kwa jinsi nyingine. Ndio maana akamwambia Musa, mimi nilijulikana kwa baba yako Ibrahim kama Mungu Mwenyezi, lakini kwako najulikana kama niko ambaye niko. Kwa nini? Kwa sababu kwa majira hayo yalikuwa ni tofauti na majira yale. Kwa maana kila wakati Mungu hujifunua tofauti kwa sababu yuko kwenye mwendo. Anatembea, na kama anatembea kwenye mwendo wa kufikisha watu wake katika ukamilifu wake, na sisi lazima tuwe kwenye mwendo huo. Kwa hiyo ninapokaa katika uwepo wake, kumbe inawezekana nikawa kumbe niliingiza mguu mmoja tu hivi nikabaki hapo. Lakini kumbuka wakati Musa alipokuwa anajihudhurisha mbele za Bwana, kelele zilipiga, ngurumo zilisikika, miamba ikawa kama inapasuka na kupasuka, lakini katika yote hayo Mungu hakuwepo. Katika makashikashi yote yaliyokuwa yanaonekana sana, katika makashikashi yote yaliyokuwa yanaonekana, katika kelele zote zilizokuwa zinafanyika, Mungu kumbe hakuwepo. Ndipo nikajifunza kumbe kuna ukamilifu katika uwepo wake. Ukamilifu uweponi mwake, kwamba kuna mahali bado kumbe hata katika kuingia katika uwepo wake bado sijafika, bado kuna safari, bado kuna vitu ambavyo natakiwa kuvifahamu. Mara kwa mara amekuwa akisema na mimi, na jana ndo akanikumbusha tena. Mara kwa mara kuna neno limekuwa linakuja linapita kama upepo, fwa, linakuja linapita fwa. Nachukua tu kawaida. Alikuwa anasema nini? Amekuwa mara nyingi akisema ungefanya hivi na hivi ukafikia hapa, ungekuwa kwenye kiwango fulani. Lakini mimi nimekuwa nikichukua katika hali ya kawaida. Ila sasa kwa neno hili ambalo amesema ndio linanipa mimi kujifunza ya kwamba bado kuna safari ya kuingia uweponi mwake, kwamba katika kila hatua ninayosogea mbele ya kuingia kwenye uwepo wake na kuwa mtu wa tofauti katika kiwango tofauti.
Amen.
Sasa na hiyo inatakiwa nijipime katika mwendo wangu wa wokovu. Mwendo wangu wa wokovu ndio mwendo wangu wa kuendelea kuingia katika uwepo wake. Na ninapoingia katika uwepo wake ndio pale tunasema kila hatua ninayopiga badiliko lazima lionekane ndani yangu. Haiwezekani nikawa mimi ni yule yule uliniona Januari 2023, wachana na 2022 maana tuliachana naye. Haiwezekani mimi uliyeniona 2023 kama nilivyo Januari na mpaka sasa nikawa kama nilivyokuwa Januari. Kuna shida mahali, sijasogea hatua hata moja kuingia kwenye uwepo wake katika ukamilifu wake. Kwa maana mwendo wake wa miezi 6 hii haujanigusa mimi. Ndio maana kama nilikuwa nasengenya Januari na Juni bado nasengenya. Kama nilikuwa na hila Januari na Juni bado nina hila. Maana yake ni kwamba mwendo wako, movement ya Mungu katika kutembea na watu wake haujanigusa mimi bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaona kumbe bado sasa na safari sijaanza. Nikaona kumbe na bado safari bado. Kumbe safari bado. Sasa nikasema neema yako na itutoshe na ukaseme kile unachotaka kusema na sisi. Amina.
Amen.
Kuhusiana na nini? Na ukamilifu uweponi mwake. Zaburi sura ile ya 111. Zaburi ya 111. Zaburi 111. Nitasoma kuanzia mstari wa 6. Biblia inasema, amewajulisha watu wake uwezo wa matendo yake kwa kuwapa urithi wa mataifa. Matendo ya mikono yake ni kweli na hukumu. Maagizo yake yote ni amini. Yamethibitika milele na milele. Yamefanywa katika kweli na adili. Amewapelekea watu wake ukombozi. Ameamuru agano lake liwe la milele. Jina lake ni takatifu la kuogopwa. Kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. Wote wafanyao hayo wana akili njema. Sifa zake zakaa milele. Huyu ndio Mungu ambaye tunazungumza habari za kukaa uweponi mwake katika ukamilifu. Ili niweze kuendelea kusogea na kuingia ndani uweponi mwake, nikutane na ukamilifu wake, lazima nimjue yeye katika sifa zake. Shida ambayo tuko nayo tuliookoka, tunatamani kuingia uweponi mwake, tunatamani kukaa pamoja naye, tunatamani kutembea pamoja naye, na hata tunatembea, maanake tunaianza safari ya kutembea pamoja naye, lakini kuna mahali anakotaka tufike, kuna mahali anakotaka niingie, kwa sababu katika mwendo wake umebeba madaraja, na katika kila daraja kuna kukamilishwa na kuthibitishwa katika daraja ili niweze kuvuka na kuingia kwenye daraja lingine.
Amen. Amen. Amina.
Haiwezekani nikafikia hatua ya kukutana na vitu vilivyoko katika daraja lingine wakati sijavuka daraja lililoko. Na hayo ndio makosa ambayo tunayoyafanya tuliookoka. Na wengi tunapasua mpaka mapafu yetu, na ambapo sijasema tusiombe kwa sababu ya kuomba, lakini ni vizuri nikaomba na nikatendea kazi nayotakiwa kutendea kazi.
Amen.
Hivyo vitu lazima viende sambamba. Kuomba tu hakuleti jawabu. Kuomba tu hakuleti jawabu. Biblia inasema katika Yakobo ile sura ya kwanza mstari wa 22, tuwe watendaji wa neno.
Amina.
Kuwa mtendaji wa neno ni kuingia Pamoja na Mungu. Anapotembea na mimi nitembee naye. Ndio maana ya kutendea kazi. Wakati napotendea kazi neno lake ni wakati sasa nimemwambia Mungu, naingia kwenye movement yako, naanza kutembea na wewe. Na wewe mimi niko na wewe hapa. Kwa hiyo kile unachosema mimi, kile unachosema nafanya. Kwa hiyo kile ninapofanya ndio natembea naye. Haiwezekani hata siku moja kwa maombi ya kufunga hata mwaka mzima nikafikia mahali ninapotakiwa kufikia, mahali nitakaposhindwa kutendea kazi lile ambalo natakiwa kutendea kazi, kwa sababu kutendea kazi neno la Mungu inaniondoa kwenye mwendo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaniondoa kwenye mwendo wake, na inaponiondoa kwenye mwendo wake nitabaki na maneno ya kwenye kinywa, lakini udhihirisho wa Kristo Yesu hautaonekana kwangu. Kwa sababu kila itwapo leo nitakuwa mimi ni yule yule wa mwaka juzi na mwaka jana na Januari. Lazima ifike mahali aliyeniona Januari atakapokutana na mimi Juni, nasema Juni kwa sababu tuko Juni, lazima awe na kitu cha kuzungumza juu ya mimi na kuona umebadilika, mbona naona hiki kimefanyika. Lakini hiyo haitafanyika kwa sababu naomba tu, hapana. Itafanyika kwa sababu nimefanya maamuzi yale magumu tunaosema madhubuti ya kufanya maamuzi. Nilikuwa naenda hivi, sasa naachana na huko. Mimi sasa Bwana nataka tuambatane, tutembee pamoja. Na hiyo inafanyikaje? Inafanyika kwa sababu maisha yangu sasa nimeyakubalia, nimeamuru, nimefanya maamuzi na nimeyaamrisha yaache kwenda yalivyokuwa yanaenda, kwamba lazima yabadilishe mwelekeo. Ni wakati ambapo mtu uzungumze na nafsi yako na maisha yako. Kinyume na hapo, nafsi itakuendesha kulingana na mahali nafsi ilikokamatwa. Kama nafsi imekamatwa na shetani, kwa sababu watu tuliokoka wengi nafsi zetu zimekamatwa na shetani. Na utaniuliza zimekamatwaje na mimi nimeokoka? Mbona bado nayafanya sio sahihi? Mbona bado nafanya sio sahihi? Mbona bado nafanya yale ambayo Biblia imekataza? Mbona bado kiburi kinaonekana ndani yako? Mbona bado majivuno yanaonekana ndani yako? Kuna mahali nafsi imekamatwa. Ndio maana hayo yanafanyika. Na kama sitaweza kuizungumzia nafsi na kuifanyia maamuzi na kuiamrisha, nafsi itaniendesha ikinikokota kule mahali ilikoshikiliwa. Na kule ilikoshikiliwa, inapokokota maisha yangu kule ndiko inakotengeneza ama inakonitengenezea hatima yangu. Sio kuna mtu anaelewa nasema nini? Yeah. Ndiko inakonitengenezea nini? Hatima yangu. Ndio maana naweza nikasema naenda mbinguni, lakini mwenendo wangu, matendo yangu, maneno yangu, siendi mbinguni. Kwa nini? Hauwezi kusema unatembea na Mungu, tunatembea pamoja, alafu Mungu wewe unasengenya. Hapana. Hauwezi kusema natembea na Mungu alafu mimi nina wivu. Huwezi kusema natembea na Mungu alafu mimi mgomvi. Huwezi kusema Mungu Yesu mgomvi. Watu wawili hawawezi kwenda pamoja wasipofanya nini? Sasa hamjapatana kwenye matendo, mwaenda wapi sasa na Mungu? Hamjapatana kwenye usemi. Tulijifunza habari ya usemi na lugha. Sijapatana na Mungu kwenye usemi, sijapatana na Mungu kwenye lugha. Tukasema ya kwamba usemi wangu mimi ambao nimepewa, yani ninaposema sasa kwa maana ya upande wa Mungu, ni namna ya kuitafsiri moyo wa Mungu kwa lugha isiyojulikana. Kwa hiyo mimi natafsiri moyo wa Mungu ili watu waweze kuelewa ile lugha ya Mungu anayozungumza kwenye kibao cha moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapopatana katika eneo hilo na tafsiri, hapa nilipo na tafsiri lugha ya moyo wa Mungu, ile lugha ambayo haieleweki kwa lugha yake ya kimbingu, mimi naitafsiri kwa lugha ya kibinadamu.
ili iweze kueleweka. Ikishaeleweka nini kifanyike? Tuingie kazini kutendea kazi. Tukishaingia kazini kutendea kazi, ndipo tuna join in kwenye mwendo wake, tunaanza kwenda naye. Hivyo ndivyo ilivyo na ndivyo ilivyo maana ya wokovu tunapojifunza katika kutembea na Mungu. Kutembea na Mungu sio kwamba kwa sababu naenda kanisani kila siku na sijasema tusiende kanisani, maana ni wajibu na ni lazima. Kutembea na Mungu sio kwa sababu nimekuwa mwaminifu katika ule muda na nini, ni sawa, lakini pia ni wajibu na ni lazima. Ni pale nitakapokwenda hatua ya ziada. Sasa ndio niseme kwamba Mungu anapotembea na kanisa lake haututoa katika utukufu mmoja na kutuingiza katika utukufu mwingine. Ametutoa katika ule utukufu tuliokuwepo, sasa anasema watoto wangu mmekuwa watii, sasa nawaingiza kwenye utukufu mwingine. Mkajue uweponi mwangu kuna nini. Uweponi mwake Mungu kuna ukamilifu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Uweponi mwake Mungu kuna ukamilifu wake, na ule ukamilifu wake unawahitaji watu wenye utii mbele zake Mungu, ndipo waweze kuingizwa hapo. Mengine tunaweza tukafanya kama mila na desturi tu ya kuzoeleka, kwa sababu ndio mila yetu, lakini hatuwezi kuingia pale uweponi mwake kwenye ule ukamilifu wake, ni mpaka nikubaliane. Nikubaliane. Kujua ni jambo moja, kukubaliana ni jambo lingine, na kutenda pia ni jambo lingine. Hizo ni hatua ambazo lazima niingie hapo. Ni kwa muda gani mpaka nitafika hapo? Neema Mungu itatosha kwetu, maana kila siku anakwenda na sisi. Alisema ni wajaribu kwa hili, amesema mtumeweza. Sasa nataka kuwaingiza kule ndani ili muweze mkakute ile hazina na asali iliyoko kule ndani ya uweponi mwako, tuweze kuingia katika roho. Tunatamani kutembea katika roho, tunatamani kukaa na Bwana katika roho, lakini lazima tufikie hiyo hatua ya kwenda mwendo na yeye. Kinyume na hapo tutabakia sebuleni ama barazani, lakini hatutaingia chumbani naye. Na kuingia chumbani naye ndio amekuwa mpenzi wako. Kuna mtu unamuingiza chumbani kama sio mpenzi wako? Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuwa mpenzi wako. Akishakuwa mpenzi wako hakufichi tena kitu, kwa sababu sasa lililo lake linakuwa la kwako. Amekuamini mpaka akakuingiza chumbani, umemwamini mpaka ukamuingiza chumbani. Aina nyingine ya wokovu, bado hujamwamini Yesu. Aina nyingine ya wokovu, kwa maana kwamba siwezi kufikia hatua ya kumuingiza chumbani kwangu katika kibao cha moyo wangu, bado sijamwamini Yesu. Ndio maana anasema wengi wanasema katika vinywa vyao, lakini hawaniheshimu katika mioyo yao. Hiyo heshima anayotafuta Mungu katika moyo wa mtu ni ipi? Ni ile ya kukubaliana naye na kuingia kwenye utendaji. Kwa sababu ili niweze kuingia kwenye utendaji, lazima kibao cha moyo kifanye kazi. Ndio nikasema lazima ifike mahali na kuzungumza na nafsi yangu, mahali ambapo moyo wangu unakaa, ili ule moyo sasa uweze kuchukua hatua ya kutendea kazi kile kinachotakiwa kutendewa kazi, na ndiposa Mungu akajidhihirishe kwa ukamilifu wake kwangu. Haleluya. Haleluya. Kwa maana hiyo, huyu ni Mungu ambaye tumesema habari zake hapa. Ni Mungu anayewajulisha watu wake uwezo wa matendo yake na kuwapatia urithi wa mataifa. Hizo ndo zile hatua ambazo nitakapomjua Mungu katika hicho kiwango chake, hayo anayoyatenda yatatendeka kwangu. Atanipa urithi katika mataifa. Atanipa urithi wa mataifa, atanipa. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Atanipa. Hata bila kumuomba atanipa. Hata bila kupigana na ukuta atanipa, kwa sababu nimemjua yeye katika hicho kiwango, nikamwamini katika kiwango hicho, hapo anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi ndio naweza kukaa ndani yake katika uwepo wake, na yeye ndio ufanya, kwa sababu ili aweze kufanya kuna jinsi ambavyo lazima mimi nimjue. Hakuna mtu kibinadamu Mimi siwezi kwenda kwa Emmanuel nikamwambia Emmanuel, nina shida, naomba milioni 10. Kwa nini siwezi kwenda kwake? Kwa sababu namjua Emmanuel. Najua Emmanuel hana milioni 10. Si ndio? Hana milioni 10 za kunipa. Siwezi kwenda kwake. Nitaenda kwa yule ambaye nitakapokuwa nimeshakaa chini nikatafakari, nikafikiri, nikawatafuta katika ulimwengu wangu wale nao wafahamu, ambaye anaweza akawa na milioni 10, ndio nitaenda kwake. Sasa Mungu ndivyo ilivyo. Kama kiwango changu cha kumjua Mungu katika uweza wake sijaweza kumjua kwamba anaweza kufanya, hawezi kufanya kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Atafanya kwa sababu nimemuomba. Lakini tunapojifunza habari za ukamilifu uweponi mwake, ni pale mahali ambapo yeye huachilia yale yaliyo yangu aliyopendezwa nayo kuniachilia, ambapo hapo ndipo panazungumziwa zile baraka za Efeso sura ya 1 mstari wa 3 na wa 4, kwamba tukuzwe Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za roho. Sasa lazima nitambue hilo, sio kutambua kwa sababu imeandikwa kwenye Efeso, nitambue katika uweza wake wa kupeana katika kiwango hicho. Nikitambua katika ule uweza wa kupeana kwa kiwango hicho, na yeye Bwana atajifunua na kujidhihirisha katika kuachilia kwa kiwango hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisipoweza kumjua katika kiwango hicho, atanipimia katika kiwango kile changu. Lakini kwa sababu Mungu anataka tufike mahali kwengine, ndio maana anataka tumjue katika kiwango chake hicho, ili tuweze kuingia ama kukaa pale katika ukamilifu wa uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana akasema hapa mwisho, haya yote anaeleza matendo ya mikono yake ni kweli na hukumu, maagizo yake yote ni amini. Yaani hapo ukisoma neno la mwisho limeleta maana ya sentence. Kila neno la mwisho hapo anasema awajulisha watu wake uwezo wa matendo yake na kuwapa urithi wa mataifa. Ina maana Mungu atatoa mahali kokote. Anaweza kaingia mahali kokote akaenda akatoa akakuletea, kwa sababu fedha na dhahabu ni mali yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naangalia nini moja, ni historia nilikuwa naifuatilia, lakini ndio nikaona hicho kitu nikasema, ah, Mungu kweli. Mtu mmoja ni tajiri sana. Ni tajiri lakini anataka kusaidia watu, isipokuwa watu wanataka kumtumia. Na watu wengi aliokutana nao mwanzo ambaye alitaka kuwasaidia walimdhulumu na kumwibia. Mwisho akasema nitafanya hivi ili nimpate yule anayestahili kusaidiwa. Akajifanya kuwa kipofu. Akachukua fimbo yake, anatembea tembea huko barabarani, amevaa jinsi chafu chafu na t-shirt kawaida. Ukimwona utamuona tu kama ni mtu mtu, tukabeba kafuko kake kichafu chafu, ndani kuna hela. Katembea tembea, alipokutana na mama mmoja anakuja kwa kule mbali, kafungua zipu ya ule mkoba wake, akawa ameuzuia kwa hivi, kama vile kikapu hiki kimefungwa zipu hivi, alafu nikaufungua, alafu nikabaki na uzuia kwa hivi, lakini zipu iko wazi. Alipofika karibu na ule mama akaachilia mkono, lile begi lilikuwa limefunguliwa kote hivi bwana, na pesa zikaanguka chini. Yule mama akawa anampita, kisha akamwambia wewe, akamsemesha yule anafanya na fimbo fimbo, akamwambia umeangusha pesa. Akasema kweli? Sasa kwani huoni? Akasema sioni. Akasema ngoja nikusaidie. Akachukua lile begi lake, akamwambia nisaidie kuokota pesa. Akati yule mama anaokota, yeye anamwangalia kwa sababu si anaona, yeye anamtazama. Akaokota, akaokota, akazirudisha kwenye begi, akafunga. Akamwambia wewe mwangalifu, usitembee na begi kama hujafunga vizuri, huku barabarani hivi na hivi kuna waizi na nini na nini. Akampa, akamwambia basi haya, asante. Akamwambia asante sana mama, lakini naomba niseme na wewe kitu. Akasema nini? Akasema nisaidie unifikishe, maana hata nyumbani kwangu na nakoenda nikuelekeze, niko hapo mtaani, niko mtaani kwangu, lakini naomba nipeleke, nisaidie tu nipeleke kwenye nyumba namba fulani fulani. Haya. No, hakumwambia kwa nyumbani kwake, na akamwambia naenda kwenye nyumba namba fulani fulani. Akaenda naye, akaenda naye amemshikilia mkono, ameenda naye mpaka akafika pale. Akamwambia nigongee, akagonga. Sasa wale kule nyumbani wanamjua ni baba yao hapo nyumbani. Kwa hiyo akafungua, walipofungua kwa kabla hajafungua akasema kwani kuna mtu Wawili wakamfungulia. Ndio akawa sauti, ndio akasema hawa ni mabinti zangu, ndio akamwambia huyu mama amenisaidia sana, kwa hiyo ndio nikamwomba nilete nyumbani. Wale wakapokea ule mfuko. Haya, yule mama anasema basi nashukuru, naomba nirudi. Akasema hapana, naomba nikuombe kitu kimoja, sio uingie ndani unywe hata glasi ya maji basi, kwa nini yote umenisaidia. Akasema hapana, hata hivyo nishachelewa. Akamwambia hapana, wewe ingia tu. Yule mama wakambembeleza, wale mabinti wakambembeleza, yule mama akaingia ndani. Alipoingia ndani akakaa. Yule baba kaenda chumbani, sijui kaoga, kavaa sasa, kawa mtu mwenyewe. Ndio anakuja sasa, anakuja kukaa pale. Yule mama akawa anamwangalia sasa, sura ni ile, lakini mbona mtu sio yule, yani tofauti. Ndio alipofika pale akakaa. Yule mama akawa bado anashangaa shangaa shangaa, ndio akamwambia hawa ni watoto wangu na mimi ndio mimi. Ndio akaanza kumuelezea historia. Akamwambia mimi nimekuwa hivi na hivi na hivi na hivi hivi na hivi, akaelezea hiyo kwamba watu wamenidhulumu na hivi na hivi. Basi ndo akasema nimeshukuru, watu kama nyinyi ni wachache sana duniani leo. Akasema basi nashukuru. Haya, akapewa maji akawa amekunywa. Basi mimi naomba niage. Akamwambia subiri. Kaenda ndani, ule ule mfuko aliokuwa nao, sijui akamuongezea hela, akamletea, akamwambia kwa kukushukuru. Alianza kumuelezea historia yake, we nani na hivi. Akasema mimi ni mjane, mume wangu alifariki miaka sijui mingapi, ndio alieleza. Una watoto? Akasema naye binti mmoja tu. Akasema oh, afadhali. Akasema lakini binti alinyang'anya mali yaani mimi niliko sasa hivi ni homeless, sina mahali pa kukaa. Akasema kweli basi ndo akaenda ndani akachukua mfuko na akaja akamletea. Akamwambia chukua, nimekukabidhi, hii ni asante yako. Akasema asante ya nini? Akamwambia ni asante tu. Alipofungua kule ndani, yule mama alitupa ule mfuko kwa mshtuko. Akasema ni nini? Akasema ni yako. Akasema hapana. Akasema hapana, chukua. Anapiga magoti, anambia usipige magoti, unastahili. Ndio akaanza kumuelezea, akamuelezea historia nyingi sana, lakini baadaye akamwambia, na kwa sababu umesema hauna makao, kwenye nyumba yangu moja nina apartments mojawapo nitakupa ukaishi hapo ndani, na gari nitakupa, yaani na dereva. Yaani wewe sasa wewe umekuwa sehemu ya familia yangu, na unapotaka kusafiri katika nchi yoyote ulimwenguni, unataka kwenda kutembea, mimi nitakulipia tikiti, hoteli na kila kitu na matumizi ya kwenda na mpaka utarudi. Umekuwa sehemu ya familia yake. Yule mama aliishia pale na machozi kama vile haelewielewi. Kwa nini nimetoa hiyo historia? Na ndio nimekumbusha, na ni jana nilikuwa nikiangalia. Ndivyo hivyo Mungu anafanya. Kwamba inategemea ni kwa kiwango gani mtu unaoweza kumjua huyo Mungu na ukakaa mbele zake kwa uaminifu wa kiwango upi. Kiwango cha kumjua huambatana na kiwango cha uaminifu wako mbele zake. Kiwango cha kumjua kitaambatana na kiwango cha uaminifu wako mbele zake. Usipoweza kumjua Mungu katika kiwango chake hiki ambacho tumesoma hapa, uaminifu wako mbele zake hautakuwa katika kiwango kile cha juu. Na kwa sababu uaminifu wako hautakuwa katika kiwango kile cha juu, na yeye hatajifunua kwangu katika kile kiwango chake cha juu. Sasa ukiangalia huyu mwanamke ana kazi gani aliyofanya mpaka akastahili yote haya? Wakati kuna watu wanazaliwa mpaka wanakufa, lakini hawajaweza kukamilisha hicho alichopata huyo mama. Lakini ni kwa sababu gani? Kiwango ambacho alimjua yule mtu kwamba ni genuine, ni mtu ambaye hastahili kuibiwa, la kwanza. La pili, ndiyo iliweka kiwango cha uaminifu wake cha kutokumwibia. Sasa kutokumwibia, ndipo yeye sasa akasimama akampa vyote hivyo. Ndio maana nikasema kwamba Mungu yeye huachilia hata bila kuomba. Yule mama hakumuomba yule baba makao, hakumuomba asante, hakumuomba hata nauli, lakini yule baba alimpa maradufu. Kwa nini? Kwa jinsi alivyomjua yeye ni nani. Ni mtu, ni mwanadamu, hastahili kutendewa mabaya. Na kwa sababu hastahili kutendewa mabaya, na yeye hakumtendea mabaya. Kwa kutokumtendea mabaya, yule bwana akampa sehemu ya hazina yake. Kwa hiyo na sisi ambaye ni kanisa, tunapofika kwenye hatua hiyo, Bwana ndipo hufunua siri za hazina yake. Jamani, kwa Mungu kuna hazina, acheni mzaha. Kwa Mungu kuna hazina. Wachana hivi tunavyohangaika, tunajaribu kuomba kila siku. Mimi sijasema tusiombe, mimi nafundisha. Acha hivi kila siku tunajaribu kuomba kwamba Mungu anisaidie nipate, Mungu anisaidie nipate hivi. Ng'ang'ana kutengeneza mazingira yako yakae vizuri mbele za Bwana, ukae kwenye uwepo wake katika Maana amesema katika Kumbukumbu 28 akasema hizo baraka zitafukuzwa mbinguni, ziambiwe kamfuateni Helena na msichelewe, maana haya ndiyo majira yake ya kufunga kwake, na yatatoka in time na yatanifikia in time, wala hayatahitaji kupiga hodi, hayatahitaji kuniambia tunakuja, hayatahitaji kuona sura ama kupita kwenye sura ya mtu ninayemjua. Mungu hahitaji hivi, anahitaji upande wangu ukae vizuri.
Amen.
Vyote vilivyoko duniani ni mali yake. Anaweza akatumia hata kunguru, alitumia kunguru akapeleka chakula kwa Elia. Hakuna kitu kinamshinda, hakuna binadamu alipeleka chakula. Kwa hiyo haijalishi ni mazingira gani nitakuwepo ndani, haijalishi ni umbali gani nitakuwepo, haijalishi. Wacha kutangatanga. Kuna watu wanatangatanga, wanafikiri kwamba hapa ndio nitakutana na Mungu kwa sababu kuna aina fulani ya watu. Nakwambia, tengeneza maisha yako wewe. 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 Mungu anakutaka wewe, ananitaka mimi.
Amina.
Yale ambayo nitakapokuwa nimeyatengeneza kwangu yakakaa vizuri, yeye ndo atawavuta wale wote anaoona wananifaa mimi, atawaleta. Sio mimi kukimbizana, hapana.
Amen.
Na hapo ndipo mahali ninapofikia mimi nasema kwamba kama kanisa tungeweza kuelewa hilo, tusingekimbia kimbia na kutangatanga mpaka kwa mashetani bila sisi kujua. Tungekaa tukatulia. Mungu hajashindwa na kitu, lakini tumjue katika huo ukuu na uweza wake, katika kile kiwango chake, ndipo ninapoweza kusogea kwenye ule ukamilifu wa uwepo wake.
Amen.
Kuna jinsi unaweza ukafikiri kwamba unasogea kwenye ukamilifu wa uwepo wake, kumbe ndio unatoka nje bila wewe kujua. Lakini maisha yetu tuweze kujifunza ili tumjue Mungu katika sura hii na tuweze kuona. Anasema matendo ya mikono yake ni kweli na hukumu. Kila anachofanya kwenye mikono yake alifanya kimebeba kweli na hukumu. Hakuna kubabaisha, wala Mungu hajafanya kusema mimi nafundisha siku zote na darasani nimefundisha nikasema Mungu hataumba tena. Aliumba mwanzo, alifanya na kazi ya mikono yake akamaliza, maana alichofanya kilibakia kuwa kweli, amina na hakika. Kwa hiyo hahitaji modification, hahitaji kurekebisha, hahitaji kusema kwamba hapa sasa hivi sijui nini nini nini. Hahitaji kusema kwamba sasa hivi dunia imeshakwenda sana hivi. Hahitaji kusema niliumba wakati hakuna watu, sasa kuna watu wengi. Hahitaji hiyo, maana hata hao watu walioko ndani ni wa kwake. System ni yake, alifanya. Kwa hiyo yeye alivyotengeneza alijua amemaliza kazi. Mimi hata kama alifanya wakati hakuna mtu, mimi niliyoko sasa natakiwa nirudi niingie kule kwenye ile system yake ambayo kulikuwa hakuna mtu. Kwa nini niingie kule mahali yeye aliko? Maana mimi sihitaji, yeye hahitaji watu kwa ajili yangu, ananihitaji mimi kwa ajili yake.
Amen.
Mimi nikisha kuwa kwa ajili yake, watu ni mali yake. Kama ni kuwaleta atawaleta, kama ni mume atakuletea, kama ni mke atakuletea, kama ni mali atakuletea, kama ni heshima atakuletea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautahitaji kuitafuta, kwa sababu katika kutafuta kwingi, na sijasema tusifanye kazi, sije mkasema nimewafundisha msifanye kazi. Katika kutafuta kwingi na kuhangaika kwingi ndiko kumkosea Mungu kunatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu yale aliyoyafanya ni amina na hakika, na hayarekebiki, hayatengenezeki tena, wala hayafanyiwi modification iwayo yoyote. Anasema maagizo yake yote ni amini. Kile ambacho aliwahi kusema hatabadilisha. Ni mimi nibadilishe mwelekeo wangu. Kama alisema dhambi ni mbaya na itabakia kuwa mbaya, hata kama mimi nitaihalalisha, hata kama mimi nitabaki nikiifanya, itabakia kuwa mbaya machoni pake. Na dhambi hiyo hiyo itanipeleka kusikostahili kwa sababu ilikuwa mbaya machoni pake. Hakuna hata siku moja atasema kwamba kwa sababu ulisengenya tu, kwa sababu uliona wivu tu na hakuna mtu aliona kwa nje, ilikuwa tu ndani ya moyo, basi ni sawa. Hakuna. Na kwa nini tusijifunze hilo sisi tuliookoka? Ili mtu utengeneze mazingira yako ukiwepo na mtu na asiwepo mtu. Mazingira yangu ni yafanye yawe kama yanavyotakiwa kuwa na Mungu.
Amen.
Kwa sababu nijue kabisa kwamba mahali popote nilipo Mungu yupo na ananiona.
Ndio.
Watu wawepo wasiwepo, lakini Mungu yupo na ananiona. Anaweza kanistiri kwa muda fulani, lakini nikikithiri hakawii kunianika nje. Sasa kwa nini subiri nisitengeneze mimi mazingira yangu kwake, nikakaa kule kwenye ukamilifu wa uwepo wake, ili nikatembea na furaha ya wokovu ndani yangu. Tunaishi katika wokovu tukiwa bado tumebeba, mimi sijaelewa. Eti tunaishi kwenye wokovu alafu tumebeba stress ya wokovu. Hiyo ni biashara gani? Hiyo sio wokovu alioleta Yesu. Hakuna stress kwenye wokovu, kwa sababu wokovu uliletwa kuondoa stress ya maisha. Sasa inakuwaje mimi naingia ndani ya wokovu, niishi ndani ya wokovu, alafu naishi na stress ya wokovu? Hiyo sio wokovu wa Yesu. Wokovu wa Yesu Kristo ndio huu unaokutoa hatua na kupeleka hatua katika badiliko, ili uweze kufika mahali pa ukamilifu wake, mahali ambapo ulikuwa